Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako hii pendwa ya Swahili HQ. Leo tuangazie kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, dalili, madhara pamoja na tiba yake. Saratani ya shingo ya kizazi ni moja katika magonjwa ya mfumo wa uzazi ambao unawashambulia sana wanawake katika zama hizi. Hii ni aina ya saratani ambayo inashambulia sehemu ya ndani ya shingo ya kizazi ambayo ipo katikati ya uke pamoja na mji wa mimba. Shingo ya kizazi inasaidia sana katika kupitisha mbegu za kiume kuelekea katika mji wa mimba na pia kusaidia kupitisha damu ya hedhi. Miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea wanawake kukumbwa na saratani hii ni pamoja na kutumia vilevi, mfano kama pombe na sigara, kushiriki mapenzi na wanaume wengi, kufanya mapenzi katika umri mdogo, kuwa na kinga hafifu ya mwili, kutokula mboga za majani na matunda kwa wingi, na kupendelea kutumia vyakula vyenye mafuta na sukari kwa wingi. Miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha dalili za ugonjwa huu ni pamoja na kutokwa na damu ukeni baada ya kujamiana, kutoka damu isiyo ya hedhi au damu ya hedhi baada ya hedhi kuisha, kutokwa na majimaji machafu ukeni, kujisikia maumivu wakati wa tendo la ndoa, kujisikia maumivu makali chini ya tumbo, kiuno na kukojoa mkojo wenye damu nyingi ndani yake. Madhara ambayo yanatokana na saratani ya shingo ya kizazi ni pamoja na kupata tatizo la fistula baada ya kujifungua na kutokwa na damu nyingi ukeni. Njia za kujikinga na ugonjwa huu ni pamoja na kuepuka kushiriki kufanya mapenzi katika umri mdogo, kuwa na mwezi mmoja tu mwaminifu, acha kutumia madawa ya kulevya kama pombe na sigara na kadhalika. Jifanyie uchunguzi binafsi kwa mtaalamu wa afya mara kwa mara. Usipende sana kutumia vyakula vyenye mafuta mengi na sukari. Pendelea kufanya mazoezi katika kuweka mwili wako sawa, kula vyakula vyenye vitamini kwa wingi ikiwemo matunda na mboga mboga za majani ili kujipatia kinga ya kutosha katika mwili wako. Tunatumai mpenzi mtazamaji umelipenda darasa letu la leo. Tunakuomba ulike na kusubscribe chaneli hii ili video zetu ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Pia usisite kutuandikia maoni yako katika sehemu ya comment, kulike na kushare.